Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Makatibu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala ngazi ya matawi na kata wametakiwa kuwa mfano katika kusimamia maadili pamoja na malezi kwa watoto katika utekelezaji wa majukumu yao, jambo ambalo litasaidia kupunguza mmong'onyoko wa maadili katika jamii. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kikao kazi kilichokutanisha watendaji wa Jumuiya ya Wazazi CCM ngazi ya matawi na kata katika jimbo la Segerea, katibu wa CCM wilaya Ilala Flata Katumwa amesema kuwa wapo baadhi ya wazazi wamekuwa wana tabia rafiki katika kuhakikisha wanafundisha maadili mema kwa watoto.
Wewe ni mama unavaa nguo uchi, nusu uchi, mapaja yote yako nje, mtoto wa kiume anaangalia, unategemea nini? Unatoka unaenda sokoni, unaenda dukani kumnunulia mtoto mdogo unamnunulia nguo, matako yote yako nje, eti anaenda na wakati. Unategemea hiki kizazi kikikua kitafanya nini? Ndio kwenda na wakati huko. Unamkuta ni kiongozi kabisa. Unajua watoto siku hizi wanapenda, mimi sitaki nguo ya namna hii. Mtoto wa kiume unamnunulia nguo, anabana matako, anaonyesha nini? Alafu na wewe mzazi unafurahia eti watoto wa siku hizi wanapenda nguo za namna hiyo. Unategemea kesho yake anaenda kufanyaje huyo? Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili kwa watoto, tuanze sisi wazazi na jumuiya ya wazazi. Ukisoma katiba na kanuni ndio wajibu wenu. Swala la malezi, swala la elimu. Lakini ninaamini hapa tuna viongozi tukianza kusimamishana tangu achaguliwe, inawezekana karudia kipindi cha tatu, ajui maana ya maadili ni nini, ajui maana ya elimu ni nini. Yeye amekaa tu kuitwa kwenye vikao, anahudhuria vikao, anaondoka. Hata anaporudi kule vikao hakai, ili mradi ameitwa wilayani basi tu, yani hajitambui. Unategemea huyo ataenda kusimamia maadili? Watoto wanaenda shule, ameenda amerudi, una muda wa kumwangalia, una muda wa kukagua daftari zake, una muda wa kuzungumza naye. Akiingia ndani, wali toto, hebu nenda pale dukani ukanichukulie mchele. Mimi mama nimechoka, nilikuwa shuleni. Haya, watoto wa siku hizi, ngoja nijiendee, si nimemtuma amekataa. Hayo ndiyo malezi. Mtoto anaingia saa 4 ndani, baba anaingia saa 6. Alafu na we mama unamwambia subiri baba yako aje, leo umebahatika umekuja mapema, baba hajaingia. Anaanza kuona mama si lolote si chochote. Baba mwenyewe akiingia ana habari watoto wamo awamo, ana habari. Alafu tuseme watoto wamekosa maadili. Sisi wazazi ndo tumekosa maadili, na sisi wazazi ndo tunatakiwa tubadilike ili kukisaidia kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kikao hicho kimeongozwa na katibu wa wazazi CCM wilaya Ilala Mtiti Jilabi, na hapa nawakumbusha makatibu kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maelekezo na misingi ya chama. Huku kaimu katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake CCM UWT wilaya Ilala amesema kuwa mmong'onyoko wa maadili ni janga la taifa, hivyo kila mmoja anapaswa kwenda kukemea katika eneo lake.
Tukasimamie mazingira, twende tukasimamie afya, twende tukasimamie utamaduni wa taifa letu. CCM oye! Jumuiya ya wazazi kwenye matawi pamoja na kwenye kata tunahusika kwa asilimia kubwa sana kushare pamoja na serikali, kwa sababu tayari kanuni inatuelekeza twende kwa wananchi, lakini twende kwenye elimu, lakini tuwe tunafata utaratibu. Utaratibu uko vipi? Unapokwenda kwa viongozi wa serikali, cha msingi na cha maana, lazima katibu wako wa Chama cha Mapinduzi awe anafahamu. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana. Unapokwenda kwa kiongozi yoyote wa serikali kwamba sasa nimekuja kwenye shule, katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, yeye ndio organization ya chama na jumuiya hizo, anatakiwa afahamu na afanye organization ya kuhakikisha anamtafuta mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanatoa ushirikiano dhidi yako. CCM oye! Yote haya tunayoyafanya na tunazunguka kwenye mashule. CCM oye! Yote haya tunayoyafanya na kuzunguka kwenye mashule ni maelekezo kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi.
Wa kiume tukawalinde sana watoto wa kiume. Yaani kuna mporomoko wa mmomonyoko wa maadili wa watoto wa kiume. Ni janga la kitaifa, Lakini sisi tunatakiwa tuseme kama wilaya ya Ilala, na kila mmoja akaseme kwenye kata yake, na kila katibu wa tawi akazungumze na wananchi wake. CCM oye! Nafikiri leo sidhani kama ni semina maalum kabisa ya kusema hayo, lakini kwa sababu wamekuja makatibu wa matawi na makatibu wa kata, na ni lazima tuseme. Na ukizingatia jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya yenye maadili mashuleni. Katibu Mtiti wamezunguka huko kote, wamekutana naye. Tulikaa na katibu wangu wa wazazi kwenye ofisi pale, kwa sababu mimi nilikuwa nakutana na wanachama wote, lakini yeye alienda kwenye zile kamati aliyakuta hayo, lakini sisi tuliyakuta zaidi. Lakini sisi tulijaribu kukutana mpaka na polisi kata, nao walituambia, lakini walisisitiza sana wakina mama tujitahidi tusifiche fiche, tuyafikishe au tuyatoe kwa uwazi, na tuende kwenye vyombo vinavyostahili, tuache na zile habari za kumaliza wenyewe kwa wenyewe. Jambo limejitokeza, unasema mimi yule ninamfahamu, basi mimi niko tayari, tunaenda kwa mjumbe, tunamalizana kwa mjumbe wa shina, mwenye kupewa shilingi 2000 basi mpelekeni hospitali. Hapana, mtoto atakuwa tayari kisaikolojia hayumo tena. Niwaombe sana ndugu zangu, jumuiya ya wazazi, ili jambo tulibebe kama jumuiya ya wazazi, tushuke kwenye mashule, lakini twendeni kwa wananchi tukalizungumze. Hali imekuwa si nzuri sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kikao hicho kimefanyika kwa muda wa siku mbili ambapo makatibu wote wilaya ya Ilala ngazi ya matawi na kata katika jimbo la Ukonga, Ilala na Segerea wamepata fursa kushiriki kikao kazi kwa ajili ya kupewa maelekezo ya utekelezaji.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.